Kweli bila kuficha. Wanaume, simama ongea ukweli.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Wanaume TV Show. Leo mada yetu ni kuhusiana na thamani au umuhimu wa mtoto wa kiume kwenye jamii na tamaduni za Kisukuma.
Karibu Wanaume TV Show, hii ni yetu sisi. Maisha ni vita.
Na leo tumebahatika kukutana na mgeni wetu ambaye anawakilisha jamii ya Kisukuma. Karibu sana Mr. Shija.
Asante sana waweja, mimi naitwa Jilema Mwana Shija.
Okay.
Yani maana yake ni Jilema Shija.
Okay.
Ila ukitaka kutamka Kisukuma kabisa unatamka Jilema Mwana Shija.
Jilema Mwana Shija.
Sio mwana, Mwana Shija.
Mwana.
Ya, humo humo kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Mimi ni mwanamuziki wa asili.
Ndio.
Napiga zeze na ni mwimbaji pia wa siku nyingi na wa kitaifa na kimataifa vile vile.
Ndio. Wow. Okay. Ndio, hongera.
Na kama unavyoona zeze hili hapa.
Ndio, naona umekuja na vitu hivyo.
Ya, mimi niliamua kumlisi mzee alikuwa anafanya hiki kitu.
Oh, okay.
Nikaona isiwe kesi.
Sawa sawa.
Twende humo humo.
Sawa sawa, safi.
Hii ndio digrii yangu.
Atupe kidogo. Safi sana.
Kwa hiyo nikuchapie kidogo.
Safi. Haya.
Wanaume TV Show. Wanaume TV Show. Wanaume TV Show.
Ah, safi sana Mr. Shija. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana.
Yeah.
Sasa Mr. Shija, naomba uniambie umetokea Usukumani bila shaka.
Na natokea Usukumani kabisa, tena ni mzaliwa huko huko, nimekulia huko huko, nimechunga ng'ombe sana mpaka naoa naanza kuzaa, nachunga tu ng'ombe.
Yes. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Naomba original, sio wa wanasema sio wa mchongo.
Kwa hiyo ni mwenyewe original kabisa. Sio Msukuma wa michongo, hakuna, original kabisa.
Original. Okay, safi sana. Ninatamani leo niambie kuhusu, kwa sababu kipindi chetu ni Wanaume TV Show.
Yeah. Wanaume TV Show, yes.
Show. Na nafahamu Wasukuma wanathamini sana wanaume au mtoto wa kiume.
Ndio. Sawa kabisa.
Utamaduni na desturi inasemaje kuhusu mtoto wa kiume Usukumani?
Mtoto wa kiume kuanzia twende tuanzie kwa mtu mzima.
Ndio.
Labda kama wazee wetu, umeelewa, wazazi labda au babu zetu.
Ndio. Mhm.
Yaani tunaenda mpaka kwa wale watoto. Sawa, watoto wadogo. Mzee anakuwa mzee tu kwa baba yake hata kama amezeeka.
Okay. Ndio.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Tofauti na tunaona kuna baadhi ya kabila zingine, yeye akishakuwa na ndevu baba yake anamuona hana lolote yani.
Ndio. Ya kwamba yeye sasa kishakuwa.
Yani anajiona yeye ni bisho.
Mm.
Sasa kule haipo.
Ndio, ndio.
Wewe uwe na ndevu zako na mvi zako, baba yupo ni baba tu.
Ndio. Ndio, ndio, safi.
Tumeelewana?
Safi.
Sasa tunaenda kwenye vijana wa kiume.
Ndio.
Tunaita bayanda.
Wayanda.
Bayanda.
Wow. Leo lazima nitoke hapa naongea Kisukuma.
Tunaita bayanda. Hakuna shida.
Ndio.
Sasa twende kwenye masuala ya kifamilia.
Ndio, ndio.
Hawa bayanda tunaita ni vijana.
Vijana. Okay.
Tukifika kwenye masuala ya kifamilia, mfano kama wewe una mdogo wako wa kiume, mnapoitana nyie sasa kwamba ni mdogo wangu wa kiume, kule haipo.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Wa kiume. Ehe.
Hata kama ni mdogo ni kaka yako tu,
Mhm. Okay.
na hata magoti utayapiga vile vile. Hata kama una watoto yeye hata hajaoa bado utayapiga magoti kiroho safi, wala sio kinyongo, burudani kabisa.
I say.
Umeelewa?
Ndio. Haijalishi umri, haijalishi nini. As long as ni mtoto wa kiume.
Hilo haipo. Unaona kama mimi hapa mfano, labda niwe na dada zangu wawili mbele, wananipigia magoti kiroho safi, haijalishi walitangulia kuzaliwa, hata kama wana wajukuu wananipigia magoti.
Ndio. Mm. Hata wawe wameolewa. Wow.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Ile ni simba tu.
Yule ni simba, ni mtemi.
Yule ni mcheta tu, wanapoita mcheta tu.
Mna mjeta.
Yule ni mtemi tu.
Nini? Ndio, ndio, ndio. Yaani ni mfalme.
Umeelewa? Yule ni kamanda tu. Yule ni mfalume tu.
Okay. Okay.
Hakuna mjadala wala hilo halijadiliwi.
Ndio, ndio.
Tunaona sehemu zingine labda unakuta wewe una wadogo zako wa kiume, wewe ndio unakuwa
Ndio, ndio. Dada.
yani wao wanakuamkia wewe.
Kabisa, tena kwa heshima.
Sisi haipo.
Ndio.
Wewe kuwa mwenzio ni mdogo utamuamkia tu.
As long as ni mtoto wa kiume. Ndio.
Wow.
Sasa unajua ukitembea unajifunza vitu.
Sawa sawa.
Sababu tumekutana kabila mbalimbali.
Sawa sawa.
Tumejaribu tunaangalia kila mtu, kila kabila inavyoishi. Naona kuna utofauti mkubwa. Umenielewa?
Ndio.
Labda wewe tuseme labda ni mke labda wa mtu, alafu labda una mke mwenzio mwingine. Wale watoto watakaozaliwa wale wanaheshimiana kama wamezaliwa na mzazi mmoja.
Hey, Mr. Shija, hapo hapo, hebu fafanua vizuri. Kwa hiyo Usukumani kuolewa wake wengi ni kawaida kabisa,
Jambo la kawaida, wala hamna kulalamika.
na wote mnashirikiana.
Mke wangu mwenyewe anaweza akaniambia ongeza mke.
Ah, I see.
Uelewa?
Ai, ndio anamwita mdogo wake.
Ongeza mdogo wangu. Sasa tu
Ah, I see.
na nikimleta sio kama ndo itakuwa ni adui.
Wanaelewana kabisa, wanaelewana.
Atakuwa kama mdogo wake kabisa. Kuna sherehe labda inakuja, labda kuna sikukuu, watashona sare.
Usiniambie.
Mwenzie kaugua, atamuuguza mpaka atakaa sawa. Labda kajifungua, itabidi mpaka akae sawa, atamfulia nguo, atamuosha kila kitu.
Wow, anamtunza. Okay.
Tofauti na tunaona sehemu nyingine hata maji ya moto wanamwagiana.
Ah, sana.
Unaweza ukakaa hata wiki hujajua ni watu wa mume mmoja. Mpaka waambiwe kwamba huyu na huyu mume wao huyu,
Ni wake wenza.
kinapikwa jiko moja, kinaliwa sehemu moja.
Usiniambie.
Wanaume wanakula pamoja, wanawake wanakula pamoja.
Wanakula pamoja. Katika kula pia ina maana wanawake wana sehemu yao ya kula, hawali pamoja na wanaume.
Sisi hatujichanganyi. Labda ukute tu labda niko mwenyewe tunaona sasa nitakulaje mwenyewe na familia kubwa kama hii.
Ndio.
Umeelewa? Naweza nikajichanganya, lakini tuko watatu wanne na wanawake wapo kule, watakula kivyao, sisi kivyetu.
Ndio. Kivyetu. Wow.
Na tunakula pamoja. Kama ni sahani, sahani moja.
Ndio, ndio.
Kama ni ugali, chungu kimoja.
Ugali mkubwa. Ndio, ndio.
Ugali wetu hata mdogo utaelewa tu. Kwa sababu ugali, unajua ugali, mimi nimegundua kitu kimoja. Ugali wa huku unaweza ukawa mkubwa kweli, lakini ni mieyusho tu.
Ndio.
Mwepesi.
Ndio.
Kule ka ugali kama ngumi yangu hii.
Ndio, jiwe.
Aka hapa. Wewe, mziki mnene.
Ndio.
Sasa umeshibana. Ni mgumu.
Ni mgumu.
Sasa kama ugali unaukimwaga kwenye sahani unaanza kutembea wenyewe.
Ndio. Ah.
Ukiula unayeyuka kama uji, kama umekula uji tu.
Unayeyuka kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ndo familia za Kisukuma zinavyoishi.
Oh, okay, sawa.
Siwezi nikaongelea makabila mengine sababu baadhi sijakaa nayo sana, lakini nimejifunza vitu wanavyoishi baadhi ya kabila nilizozijua.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunaona kabisa mtoto wa kiume kwa makabila mengine akiwa mdogo kwa dada zake hana lolote.
Sawa. Ana lolote.
Sisi tukienda hata kwenye masuala ya mirathi tu labda wazazi ndio
Kabla ya mirathi, Mr. Shija, naomba uniambie huyu mtoto huyu umesema anaitwa nani kwa Kisukuma? Huyu Nyanda.
Nyanda
Huyu Nyanda ikifikia umri kwamba anataka kuoa, inakuwaje nao taratibu?
ndio
Natamani kusikia kwa sababu very interesting story ya Wasukuma.
hiyo safi kabisa. Umeuliza jambo la maana.
Ndio.
Tumejifunza vitu, kutembea kunalipa.
Ndio. Sana. Wanasema kutembea kwingi kuona mengi.
Kwa sababu mimi wakati naanza kutembea nilikuwa nagombana na mzee.
Ndio.
Hataki mtoto wake kuja kwenda mjini kabisa.
Oh, okay.
Umeelewa? Yaani unaona kabisa kwamba kama kuna sehemu kabisa kama wanaacha njia rasmi, wanaenda njia tofauti.
Wanaenda kupotoka.
Mtoto wa kiume anajiamulia, analeta tu mke.
Ndio.
Wazazi hawajui.
Ndio.
Na sisi ipo hiyo.
Okay.
Naweza nikamtongoza msichana nikamuiba kwao. Na wazazi wetu sisi hawajui.
Ndio.
Nikamleta.
Ndio.
Lakini mpaka namchukua nimeshafanya pelelezi.
Aha, we kama wewe sasa.
Mimi kama mimi, hata kama mzazi hajapeleleza.
Ehe. Ndio.
Hilo sasa siongelei kwamba kwenye kuchumbia.
Ndio.
Naongelea kwenye swala la nini? Tumeelewana sisi wawili tunakubebana. Sisi tunaiba vile vile.
Aha. Ndio, njoo tuishi.
Msichana kabisa namuiba nampeleka kwetu, wanapelekewa taarifa kwao, wanakuja wanaelewana mali, wanachukua chao, biashara imeisha.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Sasa nilichokuja nikajifunza huko, nikaona kwamba tunaishi tofauti.
Sawa sawa.
Mtu anakutana na msichana kwenye gari, kwenye daladala, kesho ni kubebana.
Ndio.
Ajui kwao, ajui tabia yake.
Ajui.
So najiuliza hii ni nini sasa?
Unadhani pia hii
Au mtu anaweza akatoka labda akatoka Morogoro Anafika sehemu apelelezi chochote na kuokota mwanamke na kuondoka naye.
Mm. Mm.
Sisi hiyo hamna.
Hamna.
Haipo.
Okay. Kwa hiyo mtoto wa Kisukuma wa kiume Nyanda akiwa tayari kuoa anatafutiwa mwanamke au anapeleleza mwenyewe kijijini?
Yeah. Nyanda. Ndio. Sasa kuna mawili.
Mm.
Unajua unapoishi vijijini unaweza ukawa labda kuna familia, labda mzee.
Ndio. Mm. Ndio.
Mimi si ndo naoa.
Ndio, ndio.
Labda mzee kuna familia anaiona, watoto wangu wakioa hapa ni safi.
Itakuwa safi, ndio.
Anaweza anajua kabisa ile familia kwanza ina maadili mazuri, watu wa kazi, aona majungu majungu, sio wahuni wahuni, sio vibaka vibaka.
Kitabia, wamelelewa vizuri. Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Anaijua kabisa ile familia hapa mtoto wangu akioa ameoa.
Amepata mke au amepata mme.
Kwanza wasichana ni wanajishughulisha, wana maadili.
Ndio.
Mzazi ataniambia, wewe si ndo umefika muda wa kuoa, nenda kwa mzee fulani, kuna kasichana kako hivi hivi, nenda hapo hapo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Mm, mm. Ndio.
Nikiafiki mimi naenda.
Sawa sawa.
Umeelewa? Naenda nachumbia.
Ndio. Ndio.
Tofauti na huku nisi unapeleka barua, hakuna.
Ndio, ndio. Upeleki tu barua.
Ukijichanganya aliyepeleka barua
Eh.
kuna kurudi meno hana. Yaani hilo lipo.
Ndio.
Hatuna huo mfumo. Si unaandika barua unampatanisha na 10,000, 20,000.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Aliyepeleka barua atakuja awadisie.
Ndio.
Haipo.
Ndio, mnachukulia kama ni uhuni labda au
Tunachukulia kama ni yani ni mazoea ambayo sio mazuri.
sio mazuri. Mm, mm.
Au mimi ndo nataka kuoa, labda mzee ajui familia nataka nioe wapi.
Ndio. Ndio.
Naweza nikaanza kutafuta. Nikishapata mwanamke nitaanza kupeleleza kwanza mimi.
Aha. Hata kama umempata kivyako is okay.
Nimempata tu kwamba huyu msichana anaishi familia ile pale.
Okay, sawa. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi nitaanza pelelezi zangu. Mimi yeye ajui yule msichana na hata sijawahi kupiga naye hata story hata kidogo.
Kivyako, ndio. Ndio.
Naanza tu kupeleleza chini chini, ajui chochote.
Mm.
Nikishamaliza napeleka ripoti nyumbani, bana pale pako okay, pako safi, tunaweza tukaingia tu.
Ndio. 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 Tunaweza tukaingia.
Mzee naye akwambii, anaweza akachoroka kimya kimya tu akasogea huko huko.
Ndio. Ah, akaenda kupeleleza na yeye.
Ile familia.
Nilichoambiwa ni kweli.
Nilichoambiwa na mtoto au kapenda tu msichana alete hapa mtambo mtambo, ngoja nikajiridhishe na mimi.
Msichana, ngoja nikahakikishe, ndio. Mm.
Anaenda mzee, akwambii kama mimi naenda sehemu fulani.
Ndio. I see.
Anatoka tu kama na mizunguko yake anaenda kule, hata siku moja nzima yuko kule, anarudi hata jioni. Kama ni mbali analala maeneo yale yale. Sababu sisi Wasukuma kule unaweza ukafika kijiji, huna ndugu, huna mtu unayejuana naye, lakini kitendo cha kuona unalala, unakula, unaoga na utaishi kama kiburudani yani.
Ah. Mm. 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 Ni kawaida kabisa. Ni jamii yenye upendo.
Au tofauti na huku si ukifika uchangie unga
Eh.
si uchangie mchele. Kule haipo.
Haipo.
Haipo hiyo.
Ndio. Kwa sababu kila mtu kule ni mkulima, ni mfugaji.
Umeelewa? Kwa wanajua tu kwamba huyu mtu hana noma.
Mm.
Karibu Wanaume TV Show, hii ni yetu sisi. Nguvu, akili, moyo wa kweli. Karibu Wanaume TV Show, hii ni yetu sisi.
Sasa mzee akishamaliza upelelezi wake, kapokelewa vizuri na wanakijiji, kaishi vizuri, anarudi sasa.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Akisharudi anakuja na maamuzi.
Ndio.
Bwana, mnaenda kuchumbia lini?
Amesharidhika.
Mtafute fulani aje hapa.
Mm. Ndio.
Anakuja anawapa jukumu, bwana kesho nendeni.
Ndio.
Anakotaka huyu kuoa. Ndo mnanyoka sasa, mnaenda.
Ndio, ndio.
Mnaenda, mkishafika kwenye ile familia, mnapiga hodi kama kawaida, mtakaribishwa, mtapewa viti.
Mm. Mhm. Mhm.
Sau kule sio kama mkishafika sio mnaangaliwa tu. Tunaona sehemu zingine kishafika mgeni unapigwa jicho tu.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Mpaka tena wewe uanze kuangalia kushangaa viti viko wapi.
Eh, eh, ndio.
Umeelewa? Kule wakishajua tu hawa ni wageni, watoto wanaanza kukimbilia viti.
Mm. Ndio. Jamani, safi sana.
Mnaletewa, karibuni, mnakaa.
Mm. Mm.
Mkishakaa mnaleta mada yenu.
Mm.
Bana wazee wapo.
Mm.
Wapo. Anaitwa mmoja wapo.
Ndio.
Mshenga wako sasa uliyemtafuta sasa.
Ah, kwa hiyo unakuja na mshenga kabisa.
Wawili hata watatu sawa.
Okay. Ndio.
Umeelewa?
Mhm.
Naenda sasa, baba, sisi tumekuja hapa kama ni mama, tumekuja hapa kwa miaba 1 2 3 kwa ajili ya msichana fulani.
Mhm. Ndio. Ndio.
Tumeshamjua na jina.
Ndio. Ndio. Si wamepeleleza.
Alafu yeye hajui kama kulikuwa na wapelelezi wako chini kwa chini.
I see. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Basi akishaambiwa vile, mzee atanyanyuka, kama ni mama atanyanyuka, ataenda ndani.
Mm. Mm.
Akienda ndani, yani anaenda kutafuta tu mtoto.
Mm.
Kaniitie mama fulani aje, anafatwa. Akishafika anaingizwa ndani. Anaambiwa bwana, wale wageni wamekuja kwa miaba ya fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba fulani nendeni mkakae nao. Wataenda kule, wataangalia mazingira sasa.
Mhm.
Na msichana ameshaambiwa tayari, kwa sababu mshenga wake akifika, wakati anaambiwa mshenga, na msichana naye yupo.
Ndio. Mm. Anasikia.
Anasikia.
Mhm.
Kama ni baba ndo anaongea, kama ni mama ndio anaongea.
Mm. Ndio.
Wakishamaliza vile wanaenda wanasafisha kule.
Mm.
Mnakaribishwa sasa, mnabebewa viti. Ambebi wenyewe.
Wanawaheshimu sana wageni na kuwathamini.
Mnabebewa viti.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani nyie kama ni simu zenu mkononi, kama ni hakuna simu, mmenyoka hivyo hivyo tu.
Ndio. Ndio, utabebewa viti. Mm.
Mnaingizwa kwenye ile nyumba sebuleni pale, mnakaa.
Mm. Mm. Ndio.
Mnaanza mada zenu, sisi bwana tumekuja hapa kwa miaba 1 2 3.
Mhm.
Mtaendelea, kuna mawili. Kuna kukataliwa au kuna kukubaliwa.
Au kukubaliwa.
Nalo lipo. Kwa sio kazichana unakuta labda ile wazo la kuolewa bado.
Mm. Mm. Hakana au kuna sehemu na kenyewe kame fulani.
Au kenyewe kameshamlenga fulani. Nao ipo.
Ndio, kumbe hivyo vipo pia.
Vipo. Hata kama mna mali vipi mnaweza mkakataliwa tu.
Mm. Ndio, okay.
Ikienda sasa zitori wanaongea washenga kwa washenga. Mimi muoaji na muolewaji.
Mm. Mhm.
Hatuongei chochote.
Mm.
Wale wanapambana wenyewe.
Ndio.
Baada ya muda sasa mshenga wa kike atamuuliza msichana.
Mm. Aha.
Akisema basi hamna shida. Na maana tayari tumekubaliwa.
Akikubali basi. Okay, sawa.
Tukishakubaliwa sasa mimi ndo nitaanza kupiga naye story 2 3 pale.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Tunataniana taniana nini?
Mm.
Umeelewa? Utani tu wa kawaida.
Wa kawaida ndio.
Umeelewa? Baada ya hapo wataondoka.
Ndio.
Watapeleka ripoti bwana, swala limekubalika.
Tumekubaliwa ndio.
Basi mnaendelea na story, mshenga yule msichana yule ndo kashaondoka.
Ah, na
Sio kama atakuja tena mpige naye story.
mm.
Toka kashaondoka hivyo.
Anarudi kwao.
Anarudi
Akijana anarudi kwao. Mm.
sisi bado tupo, si tumekuja kuchumbia.
Ndio.
Bado tumo kwenye nyumba ile ile, bado hatujaaga.
Ndio, ndio, ndio.
Wataondoka tu wao kupeleka ripoti kwa wazazi.
Ndio. Washenga, yule mshenga sasa na wa kiume.
Mshenga wa kike na mshenga wa kike na muolewaji.
Oh, ndio, ndio.
Mimi mshenga wangu sisi tutapeleka ripoti naye kule kwetu.
Okay, pamoja. Okay.
Umeelewa?
Sawa, sawa, nimeelewa.
Sasa wakishapeleka ripoti kwamba swala limekubalika, kifuatacho utasikia kuku anakimbizwa au mbuzi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kisu kinamhitaji.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kitachinjwa kama kuku atachinjwa, watapikwa.
Mm.
Huyo mshenga wetu wa kike atakuja sasa, tunaendelea na story naye huko.
Mm. Ndio, ndio.
Hawa anaweza akaitwa tena labda mama mwingine, wakawa wawili.
Aha, kama mashahidi.
Sio mashahidi, kuja kupiga story tu.
Eh, eh. Aha, sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Huyo tunayemuoa sasa hayupo huo muda.
Ndio.
Kashaondoka, kashamaliza jukumu lake.
Keshaondoka. Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Basi baada ya hapo sasa chakula kimeiva, kikishatengwa tunayemuoa naye anakuja, tunakula pamoja na mshenga wake.
Mm. Mm. Na mshenga wake. Sawa sawa.
Tukishamaliza kula, muda wa kuondoka umefika.
Mm.
Haijalishi ni usiku gani, hatulali.
Safi sana. Lazima mtaondoka tu.
Hatulali hata kama ni mbali, tutaenda tukalale kwenye mji mwingine, sio pale.
Ndio. Sawa sawa, ndio.
Sio pale, tutaenda kulala kwenye mji mwingine.
Mhm.
Tunaondoka, tukishaondoka tumewaga.
Mm.
Tunapeleka ripoti sasa, tukishafika nyumbani kwetu tunapeleka ripoti.
Mm.
Sisi bwana kule tulikoenda mambo yamekubalika.
Ndio.
Basi mzee hamna shida.
Mnaanza kupanga mahali sasa.
Hongereni. Sio sisi.
Okay.
Watoto hatuhusiki na hilo tena.
Good.
Tumeshamaliza.
Mm.
Mzazi sasa ataangalia mtu wa kumtuma kule sasa aende tulikoenda, mtu mzima sasa, sio sisi tena.
Sawa sawa, sahihi.
Ataenda kule kuwapelekea ripoti, bwana mnahitajika tarehe fulani mje kijiji fulani kwa mzee fulani kwa ajili ya kukubaliana mali watoto waliyekuja kuchumbia hapa.
Mm. Mm. Fulani. Ndio, ndio.
Basi watakuja.
Mm.
Wakishafika wanakaa Kubaliana mali.
Mm.
Sasa inategemea familia ile ina uwezo au haina uwezo wanaooa.
Au haina uwezo. Mm.
Kama yenye uwezo hamna maongezi mengi.
Wanao. Mm.
Mkija na ng'ombe 20, mwenzio anakuja na 15. Imeisha.
Mm. Imeisha.
Mkigoma anaongeza 2 au mnaweza mkakubaliwa tu hizo 20 zenu.
Anaongeza mbili. Ndio, ndio.
Anajua kabisa mwezi kumtikisa. Sasa mtu ana ng'ombe labda 400, 500.
Nasikia mnaoa kwa ng'ombe nyingi sana.
Aya 20.
5, 20 ni nini? Wow, wow.
Alafu na siku mnaenda kuchukua, wanakuja kuchukua zile ng'ombe, mnaambiwa jichagulieni, ingieni humu.
Mm. Ndio. Jichagulieni, ndio.
Sio ya kuchaguliwa.
Ah, ah.
Kuna familia hizo zipo zina mang'ombe mpaka yana pa kwenda.
Ndio. Jichagulieni tu.
Ingieni tumjichagulie.
Mm, mm.
Kwa hiyo mnajichagulia huyu sawa, huyu sawa, huyu.
Sawa sawa. Sawa.
Kishamaliza mnaondoka.
Mm. Ndio.
Kwanza sherehe sasa hapo mshakula kila kitu,
Mhm.
ng'ombe zinaondoka.
Mm.
Basi napangwa siku ya tarehe za harusi.
Harusi, okay.
Harusi zetu nyingi kule sasa za kimila.
Mm, mhm. Niambie kuhusu harusi za kimila.
Harusi za kimila ni sherehe tu, kula na kunywa.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa?
Nyama kwa wingi nini?
Nyama sio sherehe ya siku moja.
Mm. Ndio.
Upande wa mwanaume siku 2, upande wa mwanamke siku 2.
Okay. Okay, familia zote zinaungana.
Siku zote zinalika nyama tu hapo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi huko hamna harusi ya siku moja, masaa 3 4 imeisha.
Ndio. Mm.
Umeelewa?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndo taratibu za kuoa.
Mm. Ndio. Kwa hiyo Mr. Shija, nimependa sana. Na utaratibu ukishakuwa tayari, kuna huku mjini mara nyingi mwanaume unakuta anapiga goti, anasema kwamba naomba unikubalie, naomba nikuoe.
Ndio.
Anasema wenyewe, can you marry me?
Sawa.
Yuko chini kapiga goti. Mwanaume wa Kisukuma anapiga goti au okay.
Mwanaume huyo. Mwiko. Mwiko humu kazekea.
Ndio.
Apigi goti mwanaume wa Kisukuma. Anayepiga goti ni mwanamke. Hata kama ni mtu mzima, goti atalipiga.
Ndio. Okay.
Mwanaume wa Kisukuma haipo. Hilo halipo.
Mtemi, king.
Hilo ni ngangari, chuma. Ndio maana maamuzi yetu ya hivi yalionyoka, sio ya kupinda pinda.
Mm, mm.
Unakuta familia inaendeshwa kweli kweli, ina nidhamu.
Sawa sawa, sawa sawa.
So unakuta katoto kadogo tu hivi tunaona mjini hapo.
Mm.
Kanatukana matusi, wazazi wameangalia tu. Umeelewa?
Tena matusi makubwa, ndio.
Na wanasikia. Au unakuta mtoto anamcheka mtu.
Mm, mm. Mm.
Wazazi wameangalia tu.
Mm.
Au amemonya, wewe na wewe wana.
Kwa hiyo Mr. Shija, pia discipline, yani nidhamu iko juu sana kwenye
Nidhamu. Yani malezi tu wanapozilea familia Wasukuma. Ndio maana wanapenda sana nikaoe kwa mzee fulani.
Mm.
Anajua kabisa nikioa, nimeoa sijaribishi.
Sawa sawa. Nina uhakika. Sawa sawa.
So unakuta katoto kana miaka 18, 17 kanaoa.
Mm. Mm.
Piga hesabu. Hapa kuna watu wana mjini hapa.
Mm.
Kuna watu wana miaka 30 hana mke wala mtoto.
Hana hata mpango na hatarajii.
Anajipanga kwanza. Dini.
Sasa nimefurahi sana.
Yeah.
Very interesting, very interesting. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike wana nafasi gani katika urithi?
Yani tuseme mtoto wa kiume ni wa kiume tu.
Mm. Mhm. Wa kike hayahesabiki.
Haijalishi ni mdogo.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Kuna matabaka.
Mhm.
Kuna mdogo sana na kuna ile wadogo wale wa nyuma kule.
Mhm. Alafu nyanda, wanyanda. Eh.
Lakini wao wale wa hapa mbele mbele kidogo wale wana dada zao mbele kule.
Manyanda wa eh. Mm.
Wale dada zao ni wadogo tu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata kwenye kugawana, kama labda tuseme labda wazazi labda wameacha labda mali zenye thamani ya milioni labda 10, labda ng'ombe 100.
Mm. Mm, labda ng'ombe 100 huko. Mm.
Mtoto wa kiume atachukua nyingi, mtoto wa kike zitakuwa chini.
Okay. Okay.
Haijalishi ni mdogo, atachukua nyingi.
Mm. Na haijalishi majukumu pia.
Haijalishi kwamba huyu hajaoa, ameoa, yani haijalishi.
Mm. Mm. Mm.
Haijalishi wa kike ameolewa, ana wajukuu, ana vitukuu, atachukua kidogo.
Mm. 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 Atachukua kidogo.
Umeelewa?
Ndio.
Huyu wa kiume ndo anakuwa anapewa kipaumbele.
Mm. Anapewa nyingi. Unadhani ni kwa nini Mr. Shija?
Tuseme ni mila ilivyozoeleka toka enzi na enzi ndo
Toka za mababu na mababu.
wanaenda wanaiendeleza.
Mm.
Sio wale Wasukuma wa mjini.
Ndio.
Tunaona kuna mabadiliko. Unakuta wanagombania nyumba yani yenye thamani ya milioni 20 au milioni 10.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile nyumba kuna dada zao labda.
Mm. Mm.
Wale dada zao ndo wanapewa kipaumbele kwa sababu ni wakubwa.
Ndio.
Sisi halipo.
Uwe mkubwa, uwe mdogo,
Uwe mkubwa lakini wa kike ni wa kike tu.
na wa kiume ndio
Wewe ni mdogo tu kwa wa kiume. Ndo jadi yetu inavyosema.
Ndio. Ndugu mtazamaji, na imani umejifunza, umeburudika, umeelimika. Mr. Shija leo ametupa utaratibu mzima kuhusu taratibu, desturi za mtoto wa kiume Usukumani. Na nitakukaribisha siku nyingine Mr. Shija, kwa sababu nimeona mna mambo mengi mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo siku nyingine tutakukaribisha kwenye kipindi hiki hiki cha Wanaume TV Show.
Yeah. Sawa kabisa.
Tuendelee tulikoishia. Na umeniambia wewe ni msanii wa nyimbo za jadi, za tamaduni.
Sawa kabisa. Yeah, ndio.
Ningependa kujua labda kuna nyimbo zozote ulishawahi kufanya kipindi cha nyuma au na project yote mpya sasa hivi. Na kama unayo karibu tuko tayari kuisikiliza pia.
Okay, sawa. Yani tuseme nyimbo za nyuma nilizofanya, kwanza albamu zangu mwenyewe.
Kama ulishawahi kufanya.
Nishafanya pia na wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Nilifanya na Benja Mambo Jambo.
Okay.
Nadhani mnampata, producer alikuwa ni Mika Mwamba.
Okay.
Alafu tukaja tukafanya pia na Kala Jeremiah.
Okay.
Wimbo unaitwa Usikate Tamaa. Na nadhani hata kwenye video ukiangalia huo wimbo utaniona na twanga zeze.
Aha. Ah, ndo wewe pale ndio.
Yes.
Okay. Sawa.
Tunatoka hapo tunaenda tena, nikaja nikafanya na Mario.
Okay.
Wimbo unaitwa Na Hakuna Matata.
Hakuna matata.
Nadhani unaipata hiyo hii hapa.
Nadhani Okay, okay. Ah.
Nadhani umeshawahi kuisikia hiyo.
Okay. Kumbe ndo ulipiga ile.
Na ni wimbo maarufu tu na umefanya vizuri kabisa.
Okay, ndio.
Na umechukua nafasi nzuri.
Hongera sana, hongera sana.
Mpaka leo. Asante sana. Nikaja nikafanya pia na Rayvanny na Harmonize.
Okay.
Wimbo Sensema.
Okay. Pale pana mkono wako kumbe.
Si ndio?
Ah. Oh.
Iye, iye, ye, ye, ye.
Wow.
Sensema malunde, sensema, sensema. We DJ, ongeza sauti, Hakuna msukuma mshamba, hakuna msukuma mshamba.
Ah.
Bwana sifiwe, ame milele na milele. Chilema mwana Shija, iye, iye, iye.
Wow, hongera sana Mr. Shija.
Huo pia nimehusika, bahati nzuri.
Okay.
Sijawahi kupigia wimbo ukafeli.
Uko vizuri, uko vizuri sana.
Sijawahi kufanya na msanii kama amechukulia serious afu wimbo ukafeli.
Alafu unajua hivi vyombo vya asili vina vionjo tofauti sana.
Kwanza hiki kwenye kinanda unakipata lakini sio hiki.
Sio hii ndio original, lakini haifikii.
Kitafanana, kitafanana lakini Sasa ili ndo zeze la nyuzi moja.
Okay, safi sana.
Babangu pia alikuwa anafanya hii kitu.
Baba bado yuko sasa hivi yuko hai?
Yupo.
Okay, naye bado Yuko ngangari.
Yupo ngangari tu. Mimi na wadogo zangu wengine wadogo kabisa.
Mko wangapi sasa? Una wadogo zako wadogo?
Watoto kwa mzee.
Wa baba na mama.
Tuna yani 30 kasoro kama watatu.
Watoto au
Watoto wajukuu 70 na.
Wake wangapi?
Yani kwa watoto. Yani wake sau mama yetu kashafariki.
Okay, una mama okay.
Tuna mama zetu wadogo.
No, kama wangapi kama hutojali?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Na watoto wako wangapi?
Watoto tulio hai.
Jumla wote wa mzee Shija.
Jumla, Yani naongelea watoto wa kike na wa kiume.
Ndio, jumla.
Jumla kabisa. Tuko 28.
Si.
Kasoro wangapi? Kasoro wawili.
Wawili.
Kwa sababu nimekumbuka kuna mmoja tayari yupo. Na maana tayari tuko 28.
Wengine wajukuu
70 tunakimbilia semani, wanakimbilia semani.
70 na. Kijiji kizima hicho.
Hiyo shule darasa.
Sio shule tu, yani hiyo ni vijiji.
Shule.
Shija, mnajuana?
Vizuri mno.
Na wajukuu mnawajua.
Vizuri tu.
Tuage basi na jambo hapo.
Hamna shida. Wanaume TV Show. Wanaume TV Show. Mwanaume ni mwamba, mwanaume ni mjeshi, mwanaume ni mwamba.
Apewe heshima yake. Wagosha, wagosha, wayanda, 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 wagosha, wagosha,
Sha.
wagosha TV show. Wagosha, wagosha TV show.
Wow, asante sana. Asante sana, asante. Wow, umetuaga vizuri. Siku nyingine tutakukaribisha kwa sababu una mengi ya kutuelimisha.
Asante sana. Amina. Yapo mengi mengi mno.
Yes, yes.
Mimi sio msomi, ila uzuri wake na vitu
Ndio. Ndio. Tena vitu vizuri sana.
naweza nikaelimisha jamii kiroho safi.
Yes. Ndio. Mpenzi mtazamaji, na imani kabisa umeenjoy, umeburudika, umeelimika na tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa leo, na kama ilivyo kwamba mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Anne Solomon. Bye.
Tunafungua, hakuna kufichwa tena. Hapa ni jukwaa la ukweli na maisha halisi. Kila mwanaume na sauti, ana nafasi. Wanaume.